HIGUEN Media, burudani kwa wote.
Oya.
Asante sana sana.
Mpira pesa ndo hii ndiyo pesa.
Pesa kapo ndeko mwezi etabu mwinayo napeta pesa pesa kapo pata mwezi ipata mwezi.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa HIGUEN Media bana, baada ya bao nzuri ambao walipata VN na sasa hivi wanarudi tena kati, yuko namba 10 lakini anacheza madhambi pale, mchezaji yupo chini. Mwamuzi anasema kuwa mkono umefanya kazi, wanaanza nyuma kwa faida ya VHN Sport ambao wapo nyuma zaidi, nyuma ya kabumbu amekaa vizuri Shaban Celestin. Suleiman amepiga ndefu sana kule, Rasta bado amecheza mali ile, bado inaishi, tikisa kwa kichwa, mizama nje. Tafsiri ya kibendera wanasema kuwa ni kona, ni kona umeipata VH Sport ambao wapo nyuma kwa msumari mmoja, anakwenda nauza kupandisha kona ile. Subiri tuweze kuona itakuwa na matunda gani. Kipenga cha moto kinalia, pandisha vizuri kona tayari, bendera anasema mali imeshazama nje, ni goal kick. Goal kick. Wanaanza nyuma kule, Kicho anatia mali vizuri akimwachia Rastaman Side, bado anatoa maelekezo pale mwamuzi wa kati akimpatia Kicho na Side, anawaonyesha jinsi gani ya kumiliki mali kwenye box. Rastaman Side apandisha mali katikati huku, cheza kule, amekataa butua, mali imezama nje. Anaanza vizuri huku, cheza mali ile Rastaman bado anaishi nayo, anaangalia njia za kupenya, azungusha mtu inakuwa ngumu, rudisha vizuri Gode, cheza mali, piga ndefu sana kule, kuna mtu wa kwanza ni Kicho, golikipa huyu Kicho anaangalia hansi na nani mali,
Asante sana, asante sana. Basi kama kawaida, kama kawa, sauti nasikika sasa hivi ni Dr. Linu kutoka timu ya Pasua Kichwa, gari la mshahara, tukiwa na udhamini mnene hapa.
rudisha vizuri, cheza vizuri, cheza ndivyo sivyo, cheza vizuri Gode, mali imezama nje, inakuwa imerudi.
Tunaomba kumradhi sana kwa sababu mtangazaji alikuwa amechelewa kidogo kuhusiana na mambo ya mitambo, na sasa tupo hewani kuweza kutangazia mechi live kabisa hapa uwanja wa Baraka Musa kama kawaida.
Anaangalia njia za kurusha haraka haraka kule, cheza vizuri
Ni mtangazaji wako Director Rino kama kawaida, nikiwa mitamboni hapa.
Rastaman Gode, mali imezama nje, anakwenda kurusha mali ile haraka haraka.
Lakini kumbuka kwamba timu ya VS Sport Chelewa imeshajipatia ushindi wa bao moja ndani ya dakika 3 za mchezo, na sasa
Tayari Evarist mchezaji wa Zambi, Golden na Golden yupo chini.
mchezo unaendelea.
Mwamuzi anasema kuwa ni free kick, anatoa ushauri akimpatia Kampela, anapiga push up pale kuonyesha kuwa kama yupo vizuri. Mali inatengwa, subiri tumuone Timo mchezaji huyu. Mwamuzi anaruhusu mali ile, pandisha vizuri Timo kumtafuta na orodha huku, beki Kisiki anakataa, safirisha bali katikati ya uwanja, njia za kupenya bado ni ngumu, bado mali inaishi, butua kule katikati, amesha kuwepo tayari Side, cheza ndivyo sivyo, cheza katikati kule, toa bali vizuri, Naoza amekataa mali ile, butua bado mali inaishi kwake Isa, Isa na kabumbu, Isa anarudisha nyuma kule, cheza ndivyo sivyo, mali bado naishi, safirisha mali kule vizuri, mali inafika Abos bado anaishi na mali Abos bado anatamba na mali, anapoteza kabumbu, chezewa vizuri pale na Faustin Justin, cheza kwa kichwa kile, anakataa mali Side,
Mpira unapigwa mbele kuelekea upande wa VS Sport Chelewa. Side anaushika mpira, Side nao mpira umetoka nje pale kuelekea upande wa VHE Sport.
Side kama Side, mali imezama nje, inakuwa ni mali ya kurusha,
Amepeleka mpira, nani ameshika mpira pale?
mali ya kurusha, anarusha haraka haraka, cheza sivyo sivyo, rudisha vizuri, njia za kupenya, cheza katikati ya uwanja, tikisa kwa kichwa vizuri, Evarist cheza mali, si asikimbizane, mali imezama nje, inakuwa ni kabumbu ya kurushwa.
Namba 17 mgongoni kutoka upande wa VS Sport Antique, lakini anapoteza mpira ule.
Subiri tuweze kuona, rusha haraka haraka, cheza ndivyo sivyo, hatari kule, lakini yuko vizuri Shaban, cheza vizuri katikati, toa pesi ya adhabu, bali imefika Evarist. Evarist piga ndefu kule, amekataa Rastaman.
Gode, lakini Gode hali inakuwa sio shwari, tumbo kama inasumbua hivi baada ya kwenda chini. Anauliza na mwamuzi anasema niko freshi. Wanaanza haraka haraka, acheza vizuri Everest. Nabutua mali, bado mali naishi, mshike mshike kule, hatari. Kampela pata mali ile, batiza mtu, imezama nje, inakuwa ni kona moja kwa moja ya kurusha baada ya kubatizwa mali. Timo Kampela anakwenda kurusha, anaenda kupandisha kona ile, kona ya kwanza, kona ya pili kumraza anapata, pandisha vizuri Kampela, hatari kile, cheza kichwa kina madhara, tikisa kule, Rastaman anakataa. Penalty wanaipata baada ya Rastaman Side kucheza ndivyo sivyo, wanapata penalty. Subiri tuweze kuona, kipa ipo chini, subiri tuweze kuona ni pena wanapata, wakifanyikisha kuzamisha kwenye nyavu wanakuwa ni 1-1, huku tayari V1 Chelewa wamesha kuwepo mbele na pointi 3 na bao 1, wametangulia tu kidogo na wenzio wanapata penalty. Subiri tuweze kuona mkwaju wa penalty huu utakuwa na matunda gani.
Ni dakika ya 12, VHE imepata penalty na sasa penalty inapigwa upande wa VN Sport Chelewa, akiwa amejipanga kupiga penalty ni namba 12 mgongoni pale.
Anakwenda Kampela, Kampela Mlozi, uzi nambari 12, uzi Kampela Mlozi, Kampela Mlozi, Kampela anamuonesha kuwa yeye ni Kampela Mlozi kweli.
Refa amepiga kipenga tayari kuruhusu pena ipigwe.
Huu ni Mlozi, Mlozi brother, ameonesha ulozi wake.
1-1. Ni dakika ya 12,
Sidhani kama ni mlozi wa Wachaga huyu, ila ni Kampela Mlozi anatikisa nyavu na mizani imekuja kati kusoma 1-1.
VHE imegombea na tayari mchezo ni 1-1. Mpenzi mtazamaji, uwanja wa Baraka Musa, zone ya 6, ambapo kunafunguliwa dimba hili ligi ya Pesa Cup.
Mashabiki wamejaa, hawaamini Chelewa. VA wanarudi katikati ya uwanja,
Tupo live kabisa, mchezo umeanza leo.
amerudisha kati. Naoza amekwenda kuanzisha mali.
Mpira umeweka kati, umeanzishwa tena pale, imepigwa namba 13 kutoka tokea ilipoanzishwa michezo na mpira umepigwa kuelekea upande wa VHE lakini umeenda nje.
Doket cheza vizuri, toa pesi ya kadi. Baada ya matibabu kuisha, tayari wanakuja kumruhusu Gordon kupandisha mali. Gordon pandisha vizuri kule, free kick, cheza ndivyo sivyo, nahodha mali imezama nje baada ya kuitikisa nahodha.
Mpira umeenda nje, golikipa amechukua mpira kwa ajili ya kupanga ili uanzishwe tena kwenye boksi.
Ilikuwa ni ngumu kutuliza kwa Lokendo, akaamua kudhamisha nje.
Na ikumbuke golikipa wa VHE Kicho ambaye
Tayari ameshapanga vizuri kabumbu ni Celestin Shaban nyuma ya mali. Celestin Shaban pandisha katikati ya uwanja, kuna mtu cheza vizuri Timo.
Timo ameshika mpira, amempa nani?
Timo arudisha vizuri kule katikati. Demule. Demule amecheza ndivyo sivyo, mali imezama nje, inakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu ya VH. Arusha haraka haraka kule mali ile. Cheza ndivyo sivyo, bado mali inaishi kwake nahodha. Batiza mtu, mali imezama nje, inakuwa ni kabumbu ya kurushwa.
Mpira unarushwa kuelekea upande wa VN Chelewa.
Subiri tuweze kuona, cheza vizuri kule.
Unarushwa,
Cheza wa kichwa, hatari kwenye box.
ameushika mpira ule nani pale?
Butua mali ile. Cheza ndivyo sivyo.
Hatari sana.
Mwamuzi anasema kuwa ni offside. Wafaransa wanapenda kuita hors de retour. Mbali mchezaji yupo chini, Ninja anakwenda kumwangalia na kutoa huduma ni Babu. Baada ya kuja kuona maji inakuwa ni ngumu zaidi.
Mpira umeruhusiwa kuendelea.
Rastaman piga mali, pandisha vizuri.
Godena piga mpira ule mbele.
Gordon Rastaman cheza ndivyo sivyo, toa dhawai, bado ngumu ni rudisha mali, cheza vizuri nahodha katikati ya uwanja, cha kujaribu kanga mtu, cheza ndivyo sivyo, Babu cheza vizuri,
Hatari sana. VHE bado wanao. Babu ameshika mpira ule, Babu. Dirisha bado ana mpira ule.
Amempa nani tane pale? Amepigiwa aise.
Cheza ndefu kule, mali imezama, bado naishi. Angalia cheza kupenda, cheza kule Side kama Side.
Side ameutoa mpira.
Butua mali Side.
Mpira umetoka nje.
Mali imezama nje. Anakwenda haraka haraka Faustin kurusha mali ile. Faustin anaangalia anze na nani? Faustin cheza katikati ya uwanja kile. Side kama Side ameshakutua mali. Cheza ndefu sana huko, tayari ameshakuwepo Isa. Isa amebutua mali kumtafuta Mlozi. Mlozi na mali. Mfungaji wa goli huyu wa penalty. Mlozi poteza mali ile.
Mpira umetoka nje, lakini Kapela analalamika kwamba
Godi amecheza vizuri kule. Cheza ndivyo sivyo, Mlozi kazamisha tena mali.
Kapela ameutoa tena nje.
Subiri tumuone Golden anakwenda kurusha mali.
Mpira umetolewa nje pale, anayeshika mpira ni Gode kuelekea upande wa VH.
Golden angalia nani?
Mpira unapelekwa,
Cheza vizuri. Evariste cheza kule, hatari kule, mshike mshike.
mpira unakwenda pale. Lokendo bado anaufuatilia mpira ule,
Cheza mali imezama nje.
lakini bado hajaushika mpira, umeenda nje tena.
Inakuwa ni mali ya kurusha.
Umepelekwa
Anaangalia Hazel nani. Tuliza vizuri huko kwa Gode.
na Gode ameudhibiti mpira ule, amepiga mbele kabisa kule, lakini hakuna yoyote ambaye amefikia mpira ule.
Gode piga mbele kule. Wa kwanza kufika Ryan.
Golikipa ameushika mpira.
Anashika kwa hana pressure yote ile. Anaangalia Hanzi wapi mali ile. Anapotua vizuri katikati ya uwanja. Side kama Side amekataa kichwa. Mali imefika. Tobo cheza vizuri kwake nahodha. Tamba na mali.
Kongole piga mpira ule, nani pale amezuia mpira ule, unashuka Kapela ni kwenye box kabisa.
Toa pesi ndefu sana, hakuna mtu. Chawi anatoa hela.
Kapela ameshika mpira ule hatari sana, ameutoa nje.
Mlozi. Mkanga mtu mali imekataa. Anaitwa Mlozi huyu. Cheza vizuri. Tayari kwenye boksi. Tena ndivyo sivyo, amepoteza mali. Toa mali ile. Mali inapita. Lakini tayari mali imezama nje. Huku Evarist. Evarist cheza vizuri, cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje. Hizo jipya hili hapa wameingiza, lakini kwa ndivyo sivyo.
Wakati Gode anakwenda kurusha mpira,
Gode anarusha mali ile. Cheza ndivyo sivyo, kwambatiza mtu mali imeenda nje.
umezuiliwa na unapelekwa upande wa kwao.
Na Ninja cheza haraka haraka, Mchawi Kampela.
Isa bado ana mpira, amempa nani pale?
Chawi cheza vizuri, toa pesa ya dhahabu kule, hatari, bado mali naishi kwenye box.
Hatari sana.
Ametoa kule, tikisa kwa kichwa, mali inafika vizuri.
Dirishe ameukosa mpira ule,
Babu
huko mpira bado umedhibitiwa.
cheza vizuri nyuma huku, dana kampa tena inaonekana. Kanga mtu nakubali brother, njia za kupenya inakuwa ni ngumu. Butua mali vizuri. Wa kwanza kufika kwenye kabumbu ni Kicho
Batiza amepiga mpira mbele, lakini golikipa ameushika.
ambaye anakuwa hana papara yoyote ile.
Dirisha yupo chini,
Kwa tayari wanasema mchezaji yupo chini, nataka tukamwone Emmanuel Dirisha.
amesimama, lakini refa anafuata ili kujua kinachoendelea. Hiyo inaashiria hali ya usalama wa mchezaji.
Dirisha baada ya kupewa matibabu na wenzie anainuka juu na kichwa anapiga mali katikati ya uwanja.
Imepigwa mpira na golikipa.
Amekataa vizuri mlinzi huyu. Bado kampa tena anaonekana. Mali haijatulia chini, kila watu wanakuwa wanatamani. Kaanga mtu brother amekubali ile. Piga ndefu sana kule. Mali imefika anatamba nayo. Butua Faidhi, mali imezama nje na kwenda kurusha.
Faizi amepiga mpira umekwenda nje.
Faizi acheza ndivyo sivyo, inakuwa ni mali ya kurusha kwao.
Mpira unaelekezwa sasa upande wa Sport, lakini umesimamishwa kwa ajili ya changamoto inayotokea uwanjani.
Bado mwamuzi anastopisha kabumbu. Kuna mtu ambaye anapita uwanjani.
Kuna changamoto imetokea uwanjani, mpira umesimamishwa. Ni dakika 31, mpenzi mtazamaji, tupo hapa live kwenye uwanja wa Baraka Mosa, msimu wa pili ligi ya Pesa Cup.
Cheza vizuri. Njia za kupenya zinakuwa ni ngumu, mali imezama nje. Subiri tuweze kuona. Rusha haraka haraka.
Anayerusha mpira pale ni namba 5 kutoka VHE, anaitwa Faustin.
Faustin anaambiwa rudia nyuma brother, acha kuibia.
Faustin amerusha mpira,
Faustin amerusha ndivyo sivyo.
lakini kule upande wa pili amechezewa mazambi.
Tayari line 1 anasema kuwa ni free kick.
Dirishe analalamika mpira umechelewa, hawezi kupewa mpira,
Ni mali ya kucheza nyuma huku, faida kwa timu ya
ni offside.
V1 chelewa. Mali wanaambia anzisha nyuma brother. Hii ni mechi ya kwanza ya ufunguzi wa ligi ya Pesa Cup awamu ya pili.
Mpira umeweza kuchezeka madhambi.
Matokeo ni 1-1 kwa timu zote mbili.
Dirisha amesukumana na mpira kwenda kwao.
Pandisha mali kule, njia za kupenya, amechezewa madhambi, yupo chini
Nani pale anashika mpira ule Faizi, lakini kule kuna kijana machachari. La, la, la. Amecheza mazambi.
baada ya kufanyiwa ndivyo sivyo.
Amecheza mazambi, amemchezea Celeste mazambi nani pale?
Selemani Shabani,
Celeste anagaagaa chini
Celestin Shabani bado anapewa matibabu na ndugu zake.
wakati wanakimbizana na Lukindo. Katika njia moja na nyingine wamegongana pale. Sasa referee amesimamisha mpira kuonyesha kwamba piga mbele kabisa, lakini Timo ameuzuia kwa kichwa.
Subiri tuone njia za kupenya, bado mali inakuwa ndivyo sivyo. Rastaman anacheza na mwamuzi anasema kuwa ni offside baada ya Golden,
Mpira ule umerudishwa pale, Faizi amezuia, lakini ameweza kuchezea mazambi Gode upande wa VE na mpira unaelekea upande wa VH Sport.
ni offside. Anaambia Golden, rudisha mali nyuma brother, hii ni offside na wala sio free kick. Cheza vizuri kwake Side, cheza vizuri
Mpira umeanzishwa na Timo, amempa Gode, Gode amepiga mpira lakini amempa nani pale?
Gode, cheza katikati, cheza mali ile, cheza ndivyo sivyo, bado mali inaishi. Njia za kupenya, cheza
Amempa Makisa kutoka VH namba 8 mgongoni, nani yule pale amempa nani?
kaanga mtu brother amekubali, zungusha ndivyo sivyo, mtu anakwenda chini, ni free kick amechezewa Emmanuel.
Hatari sana. La, la, la.
Baada ya Emmanuel kwenda chini, mwamuzi wa kati amesema kuwa ni free kick. Faida kwa timu ya The Ash Sport ambao wapo kamili, lakini ukiangalia wanavyocheza utafikiri hawa
Elezo sio fair kabisa. Mpira unatakiwa kutengwa hapa na kuelekea upande wenu.
hesabu hatua 9 anaweka uzio, lakini nyuma ya kabumbu, subiri tuweze kuona, tuweze kujua nani ambaye atakayepiga.
Kumbuka refa ambaye ameshika kipenga siku ya leo, mzinduzi wa mechi ni Mike. Refa mkongwe huyu katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, amekuwa akiwa mwamuzi kwa muda mrefu sana, na leo yupo hapa kwenye ligi ya Pesa Cup msimu wa pili, yupo uwanjani tena.
Bado pako namba 2 Seleman, pako na uzi nambari 14 Isa. Subiri tuone kati ya Isa na Selemani nani ambaye atapiga boli ile.
Tayari mpira umetengwa kwa ajili ya kupigwa upande wa VE na VH Sport wako kwenye faida ya kupiga mpira ule.
Tayari
Hatari!
Celestine, goal kick.
Mpira umeenda nje.
Mali imezama nje baada ya kujaribu kutafuta lango, lakini imekuwa ni ngumu zaidi kuweza kuliona lango.
Mpira umeenda nje kabisa. Katika goalkeeper na anaandaa mpira.
Mali imeondoshwa na kwenda nje. Naanza nyuma huko, cheza vizuri, chua mali ile,
Demulo amempa Side. Side amepiga mpira mbele.
Sile inabutua mali ile, cheza ndivyo sivyo, cheza vizuri kule kwake Isa Makizo, rudisha nyuma kule kwake Mashak, piga ndefu sana kule njia tukumalizane.
Mpira umezuiliwa. Ameushika mpira nani pale? Anaitwa Benjamin.
Kwanza kufika kule ni nahodha Benjamin, cheza mali, cheza ndivyo sivyo, Timo anabutua mali ndefu sana kule, lakini tayari amesha kuwepo Emmanuel.
Benjamin bado ana mpira. Benjamin anapiga mpira lakini umezuiliwa na Timo. Timo ameutoa mpira. Amempa nani? Ameupoteza mpira. Na Dirisha ameuchukua mpira.
Emmanuel bado anacheza, Emmanuel pandisha mali kule, cheza kile kichwa, Golden ametikisa, lakini bado mali inaishi.
Dirisha amepiga mpira ule, ameuroa mbele kule. Hatari!
Tayari ashakuwepo Timo. Timo amecheza mali ile kwake Side kumtafuta, butua mtu, kambatiza mtu hapa Kongole Benjamin, nahodha huyu. Baada ya kumbatiza mtu mali imetoka nje na inakuwa ni ya kurusha faida kwa timu ya VH, na yupo nyuma ya kabumbu kwenda kurusha mali ile, si mwingine Faustin wa Faustin. Mali imezama nje, inakuwa ni mali ya kurusha.
Mpira umepangwa pale kwa ajili ya kuelekea upande wa VH na Timo ameupiga mpira mbele.
Cheza vizuri, amerudisha huko vizuri Timo kumtafuta Daniel Timo. Timo rudisha vizuri kwake Side kama Side,
Gode ameshika mpira, ameupiga mbele, amempa nani?
kutoa vizuri kwa njia za kupenya inakuwa ni ngumu. Cheza vizuri Lokendo bado na mali, Lokendo pandisha vizuri kule, hatari, nafasi nzuri, lakini bado mali inaishi.
Ameutoa golikipa, lakini Faizi anaufuatia tena mpira ule kwa kasi sana, ameushika. Faizi bado ana mpira ule, ni katika lango lile la VH.
Pandisha vizuri, bado anakataa kwenye boksi kule, bado mshike mshike,
Ni hatari sana. Mpira ameshika Sidi, ameurudisha tena, lakini ameupiga kwa nani pale? Foul, amegusa.
anabutua mali, ameuoga.
Baada ya Dirisha kutaka kutoa mpira ule, mpira umempiga kwenye mkono Gode na umekuwa foul kuelekea upande wa VN Chelewa.
Mali imeanza chini yake. Side piga mtu kanzu, imekubali brother, akamrudishia tena, imekubali. Rudisha kwa Rastaman Side, lakini amechezewa madhambi Side na tayari kipenga kimesikika, ni free kick.
Amechezewa madhambi Side, na sasa mpira umepangwa pale kuelekea upande wa VHE.
Yupo nyuma ya kabumbu Timo kupiga free kick hiyo.
Amejipanga pale Timo tayari kwa ajili ya kupiga mpira kuelekea upande wa VHE, na hiyo ni nafasi ambayo umepata VHelewa katika dakika ya 42.
Mwamuzi wa kati amehesabu hatua 9 ili kuweza kuweka uzio za ukuta ili mali isije kuleta madhara kwenye box.
Mpira umepangwa pale na mwamuzi tayari kabisa kuruhusu mpira upigwe.
Timo
Umepandishwa mpira ule kuelekea VHE, mpira umepigwa kule, umetolewa na kichwa, umerudishwa pale, lakini umeenda nje.
anapandisha vizuri mali kule, hatari, kataa kule, walinzi hatari kwenye box. Side kama Side amejaribu ndivyo sivyo, mali imekuwa ni goal kick, ni kabumbu ya kutengwa mita 6 kwenye box baada ya Side kubutua.
Hatari sana, hatari sana katika lango la VHE. Mpira umekwenda nje,
Brother, hii ni ball na wala sio comedy.
mpira umekwenda nje na golikipa Rehani ameupanga pale nyepesi, umepigwa mbele pale na Faustin, lakini ameuzuia
Side sijui anafikiria nini. Pandisha boli katikati ya uwanja kule, kataa kule Gordon, cheza ndivyo sivyo,
kijana
bado mali naishi,
Bezo amezuia, lakini ameupoteza mpira ule
cheza vizuri, tuliza kwa kifua.
bila kupoteza muda.
Timo bado mali ipo juu, Timo bado anapambana, cheza kule katikati ya uwanja kwake Rastaman, Side kama Side, Side mchawi anamianganya mali, mchawi!
Timo tena ameuchukua mpira ule. Nani?
Wow! Goli nzuri sana brother, huyu ni mchawi kama alivyokuwa jina yake mchawi, na ameonyesha uchawi wake. Bao nzuri ambalo ilifunga mchawi ni bao la kihistoria, ameandikisha bao la pili Pesa Cup,
Ni bao la nyuklia, bao limecheza kabisa
bao nzuri ambao limekuja na matunda mazuri. Anaonyesha kati, mashabiki, vibe ni kubwa sana, hawaamini wanachokiona kwenye uwanja.
ni kupata faida huku upande wa
Wanarudi kati, huku mchawi bao la kwanza alifunga la kusawazisha ni mkwaju wa penalty.
imepanda. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona leo kwenye mtanange huu tayari ni dakika ya 45 na goli
Brother, huyu ni Kampela mchawi, ukipenda mwite Kampela mlozi, na ameonyesha ulozi ambao aliandikishwa kabisa ni mlozi kweli.
mpenzi mtazamaji, ni bao 2-1.
Bao la kwanza ni penalty ambayo ilisawazisha, na bao la pili limekuja kuonekana, anakuja kufunga bao nzuri dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Zimeongezwa, dakika 9 zimeongezwa, mpenzi mtazamaji, 49.
Cheza vizuri, rudisha kule mali Simo cheza vizuri kumtafuta Faiz, pandisha mali mbele kule, hatari, anakataa vizuri kwake Celestine Shaban.
Mpira tena umeanzishwa huku VHE wakiwa kwenye faida ya bao 2-1. Mpira umepigwa mbele, mpira umepigwa mbele, lakini Celeste ameutoa nje.
Mali imezama nje, anakwenda kurusha haraka haraka.
Celeste ametoa mpira nje na Timo yupo tayari kwa ajili ya kurusha mpira kuelekea upande wa VHE.
Timo amecheza ndivyo sivyo, amekataa Justin Faustin, cheza ndivyo sivyo, bado Benjamin,
Amepoteza mpira. Benjamin ametoa kwa kichwa, lakini umezuilika na nani pale?
njia za kupenya kule inakuwa ni ngumu, mali imezama nje, anasema kwa ni free kick,
Apezo. Mpira umecheza foul.
ni kutengwa chini.
Unapigwa kuelekea upande wa VHE. Timo ameupiga mpira ule mbele kabisa, nani kule?
Pandisha vizuri Simon, cheza vizuri, kipa ametikisa mali ile, cheza ndivyo sivyo, bado mali naishi, butua mali kule, ni hatari katika hatari kwenye box, bado mshike mshike, sukuma mali ile, lakini tayari kipa yupo vizuri.
Hatari! La. Nani kule? Hatari! Bado kumeshangamuka, imepigwa shuti pale, golikipa ameushika. Golikipa ameushika. Nani?
Ryan Faustin ameanza haraka haraka kumtafuta
Rehani ameutupa mbele, amempa nani?
nahodha na mali ile, cheza ndivyo sivyo, nahodha, ni free kick ambayo wameipata,
Benjamin. Benjamin amechezewa mazambi. Amechezeana mazambi Benjamin, mpira unakwenda kwao.
anakwenda Rastaman kwenda kupiga, ni Gordon huyo anakwenda piga free kick.
Ni hatari kuelekea upande wa VHE. Baada ya Benjamin kuchezeana mazambi, mpira unakwenda kwao.
Subiri tuweze kuona Itakuwaje kwake Golden?
Kumbuka zimeongezwa dakika 9 na sasa tupo kwenye dakika ya 46. Mchezo ukiwa ni bao 2-1. Gode amepiga mpira ule.
Pandisha vizuri Golden kule.
Umepigwa kabisa hadi umetoka nje.
Mali inakuwa ina madhara, inazama nje, inakuwa ni kabumbu ya kutengwa nyuma kule kwa golikipa, mita 6 ile wanakuwa wanasema hivyo.
Mpira umeenda nje na goalkeeper Rehani na uchukua mpira kupanga kwenye box ili upigwe mbele, kuanzishwa pale.
Riana anampangia vizuri Shaban. Shaban anapiga ndefu sana katikati ya uwanja kule, nani anaweza kufika? Rastaman Golden ametikisa, lakini
2-1 upande wa VHE wakiwa kwenye faida ya bao 1 kipindi cha kwanza,
tafsiri ya mwamuzi kona, subiri tuweze kuona.
na sasa ni kona kuelekea upande wa VHE Sport ambaye anapiga kona pale ni Faizi, na amejipanga kuinua mpira ule, ameupiga kabisa vizuri.
Faizi anainua kona kule, cheza kule, cheza ndivyo sivyo, wanashindwa, mali ile imezama nje.
Hatari katika wameshindwa bao, mpenzi mtazamaji. Ilikuwa ni nafasi ya kwao kabisa,
Nafasi nzuri ambao wanaipata wanashindwa kutendea haki, ni kwenye box, eneo hatari ambapo kunakuwa na matafsiri mengi sana, lakini ile mita 6 ameamua kuachia mali na kuangua hembe, mali imekwenda nje.
ilikuwa ni nafasi nzuri, lakini wameichezea mpira umekwenda nje. Ilikuwa ni kona, kiki kimoja imepigwa pale, lakini mpira umekwenda nje, na Riane anapanga pale kwa ajili ya nani kupiga Faustin aweze kupiga mbele.
Subiri tuanze kuona Faustin. Subiri tuone tafsiri ya mwamuzi, hatujui shida nini.
Mwamuzi amesimamisha mpira pale, subiri tuone kitakachoendelea, maana inaonekana kuna makosa yamefanyika hapo, na hiyo ni kulingana na sheria za kimchezo.
Subiri tuone tafsiri ya mwamuzi, shida ni nini? Subiri tuweze kuona.
Mwamuzi ana la pake pale.
Mwamuzi anasema kuwa ni free kick. Alikuwa ameshaamua lakini wameunawa mpira ule. Inabidi waweze kujipanga, wacheze kadi ya njano ile Wafaransa wanapenda kuita kufra indirect. Inatakiwa itoke pass ili wamalizie.
Kama unavyoshuhudia mchezo, mpenzi mtazamaji, ni kwamba mpira umepangwa tena kuelekea upande wa VHE baada ya mwamuzi kutoa maamuzi kwamba mpira uelekee huko. Ni baada ya mpira kutoka nje, alafu golikipa baada ya kupanga refa aliyeweza kuruhusu, lakini Faustino aliweza tena kuugusa mpira ule na tayari refa alikuwa ameshapiga kipenga bila kuomba ruksa, aliweza kuushika mpira, hivyo mpira umeamuliwa kwamba uelekee upande wao na umepangwa hapo kwenye boksi. Ni dakika ya 53, mpenzi mtazamaji, tupo live kwenye uwanja wa Baraka Mosa, VHE wakiwa wameongoza kwa bao moja.
Subiri tuweze kuona.
Mpira umepigwa pale nani pale, hatari,
Cheza vizuri, wanakataa. Mali imetoka eneo hatari.
mpira umetolewa na tayari kipindi cha kwanza
Dakika 45 zimekatika za kipindi cha kwanza. Tukutane kipindi cha pili. Mimi ni J4G nikiwa nakuletea mechi ya uzinduzi ya Pesa Cup hapa kwenye uwanja wa VN ambapo wametoka wanatangulia mbele na ushindi ni VHN ambao ametangulia bao 2 dhidi ya VN Chelewa 1.
ushindi ukiwa ushindi wa bao
Bana, baki hapo hapo tuweze kumalizia dakika 45 za kipindi cha pili. Mtazamaji wa Higuin Media, kipindi cha pili, kipindi cha lala salama, kipindi cha furaha na machozi, kuja kushuhudia nani ambaye atatoka mshindi kwa siku ya leo kwenye uzinduzi huu hapa wa Pesa Cup.
kwenye uwanja wa Baraka Musa, ambapo ligi imezinduliwa leo rasmi kabisa leo ya Pesa Cup msimu wa pili, na timu ambazo zimepata nafasi ya kutufungulia ligi yetu ni VHE Sport pamoja na VE Chelewa.
Na tayari wameshafanya mabadiliko, tumekuja kuona anakwenda nje uzi nambari 10 ni Abezo, ameenda nje na kumeingiza Sine uzi nambari 8.
Tukiwa tunaanza kipindi cha pili huku VHE wakiwa kwenye faida ya bao 2-1 dhidi ya VE Sport Chelewa.
Hii ni sababu ambayo mwalimu wa VN Chelewa aliamua kufanya baada ya kuona kipindi cha kwanza kinakatika akiwa nyuma kwa 2-1.
Na sasa mpira umewekwa kati, umeanzishwa.
Mwamuzi wa kati anaruhusu tuendelee na kabumbu.
Timu ya VE Chelewa ameanzisha mpira,
Tayari mali inaanza katikati ya uwanja, wanasakata kandanda.
mpira umepiga kwa Kimo.
Cheza vizuri Rastaman, rudisha katikati huku Demulo, pandisha mbale kule, imekataliwa kwa kichwa vizuri na mtaalam Evarist.
Kimo amempa nani pale? Demulo. Demulo ameutupa mbele kabisa, mpira umetolewa nje.
Mpira wa kurusha, Timo anakwenda kurusha kule ndefu.
Umetolewa nje mpira, Timo ameurusha mpira kwa kuelekea nani pale kumwa. Amempa nani Timo?
Mali ambayo alirusha Timo, mali imezama nje.
Faizi, lakini mpira umeenda nje, ameweza kudhibitiwa Faizi na mpira umeenda nje.
Ni hatua moja ambayo Timo ameonyesha kuwa anaweza zaidi. Mali imetembea zaidi na kwenda nje. Timu ya VH ni kwamba bado database zao hazijakaa vizuri kwa sababu ya kwenye kikosi chao hawajajaza majina yanavyotakiwa, lakini golikipa anakwenda
Kuna mabadiliko yanataka kufanyika upande wa VA Sport, na sasa ni golikipa huyu ameondolewa kichoo, ameingia Andelix Bella.
nje, anakwenda nje Dangote
Ameingia Andelix Bella golikipa kutoka VA Telewa.
Delisi huyu hapa, subiri tuone baada ya kuona
Mabadiliko hayo
amefanyaje Dangote mpaka kwenda nje. Labda mwalimu ana sababu zake zingine. Subiri tuone golikipa ingizo jipya.
ni ndani ya dakika moja za mchezo kuanza.
Anaruhusu kombo ianze kuendelea.
Mpira umeruhusiwa na mwamuzi, pigwa mbele pale.
Pandisha vizuri. Cheza vizuri. Kataa. Rastaman anakwenda nje. Sine. Sine anamwachia Side kama Side. Side anaambiwa acha. Anakuja kupanda Rastaman. Timo. Timo anapandisha free kick vizuri kule katikati ya uwanja, cheza kwa kichwa. Bado mali inaishi, faida kwa Timo, anacheza ndivyo sivyo, apoteza mali. Tia ndefu tukimbizane kule. Cheza ndivyo sivyo. Bado kwamba tena inaonekana katikati ya uwanja. Toa pesi ya dhahabu kwake Side kama Side Rastaman. Side amekanga mtu wa kwanza na kutoa pesi, imefika kwake Sine. Sine toa pesi ya dhahabu kwenye box kule, kuna kuna mtu tayari, walinzi wamecheza katikati kule, umekatika. Safirisha mali. Bado kipa kwa vizuri. Uli Dangote. Cheza vizuri. Rudisha kwa kumtafuta wezi namba 8. Cheza katikati ya uwanja. Rudisha mali kule James. Cheza vizuri. Mchawi. Mchawi anazama nje na mali. Oh, ni mchawi. Mabadiliko tena. Database ya VHN inakuwa haisomeki vizuri baada ya kuchelewa kuweza kuweka kikosi majina, jina zipo lakini na namba, lakini anakwenda nje Everest.
Yamefanyika mabadiliko tena kwa mara nyingine upande wa VHE.
Cheza ndefu sana kule, rudisha kule Timo,
Na kwa sasa ambaye ameingia ni Gerard baada ya
ndivyo sivyo, bado naoza anaishi na mali, tafuta njia za kupenya, naoza inakuwa ni ngumu. Timo washakuwepo kurusha mali ile baada ya kuzama nje. Cheza ndefu sana kule, cheza ndivyo sivyo, mali imekwenda nje. Ninja huyu anapiga kufu uwanjani na mali imezama nje. Ninja anafikiri ni uwanja wa vita. Ninja kama ninja, subiri tuone. Mali imevengeshwa nyuma kule, cheza vizuri, anakataa Timo. Cheza vizuri Rastaman, hatari kwenye box kule, nao zatoa pesa double, lakini bado save ya maana inaonekana. Rudisha huku, piga ndefu, tuliza kwa kifua, toa pesi. Amebutua mali ile na kuzama nje. Ni Emmanuel. Cheza vizuri kwake Dangote. Cheza vitoa pesi ya dhahabu, mali imefika Faiz. Faiz ametoa ndefu sana kule. Dangote ni wa kwanza kufika na kunyakua mali ile. Cheza vizuri. Tauzi namba 14, cheza ndivyo sivyo. Bado anaishi na mali. Cheza vizuri katikati ya uwanja, mali imefika. Emmanuel. Emmanuel anaangalia cheza na nani? Emmanuel toa pesa ya dhahabu kule. Mali imetembea na kuzama nje na kuwa ni goal kick. Imeanza kule kwa Rastaman, Timo kutua mali ile, Timo mali imezama nje, inakuwa ni ya kurushwa na Kapela Mlozi.
Dakika ya 4 tokea mchezo umeanza.
Nikiwita mchawi brother usifikiri naongopea, anaitwa Kampela Mlozi.
2-1.
Ukipenda mwite Mlo, lakini ni Mlozi huyu.
Timo amempa nani pale, lakini amepoteza Faizi, mpira umezuiliwa.
Kampela Mlo.
Umepigwa upande wa
Cheza ndivyo sivyo. Bisha vizuri pesi
Amepoteza nani pale? Ameshika mpira.
Babu. Cheza ndivyo sivyo kwenye boksi.
Hatari sana.
Mali imetoka tayari, ameshakuwepo Timo.
Hatari sana.
Cheza kule, bisha katikati kumtafuta Ozil.
Wameuchukua tena mpira.
Ozil toa pesi ya dhahabu. Mali tia mbele tukimbizane brother.
Amempa Faizi.
Kwake Faizi. Cheza ndivyo sivyo.
Faizi.
Kanga mtu umekubali brother.
Faizi ameupoteza mpira.
Cheza ndivyo sivyo, poteza mali. Cheza
Hatari.
ni free kick.
Amechezewa madhambi Faizi. Foul.
Mwamuzi anasema kuwa ni free kick wanaipata timu ya VHN Sports baada ya mchezaji chini ya nangaragara.
Mpira umepangwa kuelekea upande wa VHE baada ya Faizi kuchezewa madhambi. Amegalagala chini Faizi pale. Wamemsimamisha.
Anaitwa mwamuzi wa kati na kibendera, sijui anakwenda kuwasiliana, kuna mambo ambayo yapo sawa katikati ya uwanja. Anarudi, subiri tuweze kuona mwamuzi anamwambia aweze kuvaa vizuri, nguo ya ndani inaonekana. Mchezaji huyu amehesabu hatua 9, wanaweka uzio. Sne
Ninja amejipanga kwa ajili ya kupiga mpira ule kuelekea VHE.
amepanda kwenda kusaidia kushambulia.
Mpira umeshatengwa pale.
Subiri tuweze kuona kufu ambao wamefunga Ninja moja kwa moja, lakini bado golikipa yuko vizuri, utulivu unakuwa ni mkubwa zaidi.
Mwamuzi amepiga kipenga. Ninja
Cheza vizuri Side kama Side na mali. Side kama Side amechezewa madhambi na kufutwa.
Refari
Kadi ya njano inatoka, anapigwa kadi ya njano Emmanuel
ameusimamisha na ametoa njano. Dirisha.
Dedish.
Dirisha amepigwa njano baada ya kumshika Side ambaye alikuwa amemdhibiti vilivyo.
Simu anapandisha vizuri mali ile, cheza ndivyo sivyo, hatari.
Mpira umepigwa kuelekea VHE. Hatari katika lango la VHE.
Ninja pandisha mali, butua mali ile, bado mali naishi.
Hatari! Umezuiliwa.
Mwamuzi amesema kuwa amecheza kabumbu ile, cheza vizuri kwa tulio.
Umetolewa tena kule. Nani ameushika? Dimo ameuzuia kabisa, amemlinda mpira ule, lakini umetolewa nje.
Dimo zungusha mali kwenda chini, mali imezama nje, inakuwa ni ya kurusha faida kwa timu ya VN Chelewa.
Mpira umetolewa nje na nani? Na Kero.
Ameanza nyuma huku kumtafuta mlinzi, cheza Rastaman Timo, cheza kule Faiz, cheza ndivyo sivyo, madhambi yameonekana katikati ya uwanja.
Ameurusha mpira pale. Cheza na Timo. Timo amecheza na Faizi. Faizi amecheza naye. Amechezewa madhambi hapa. Mpira
Mali imekuwa ni free kick, mpira wa kutengwa, safirisha vizuri Timo amekataa huku, butua mali Side kama Side, goal kick, mali imezama nje.
umepangwa. Ameupiga mbele Gode. Side umekwenda nje.
Side kama Side, nini ameona? Alikuwa apeleka salamu makaburini au kwa golikipa? Utajua pa kujazia. Ameanza chini kule, mkono wake wa kushoto, cheza mali vizuri, cheza Timo, mali toa pesa ya dhahabu, hatari kwa Vini, toa pesa ya dhahabu,
Ozil. Ozil amepiga mpira ule mbele. Lakini imeonekana upande wa pili kumepanda bendera pale.
kipa ametulia. Line 1 anasema kuwa tayari ni offside.
Bendera imepandishwa pale.
Alikuwa ameshaweka tuta.
Mpira umepigwa kuelekea upande wa VH Lewa.
Pandisha mali, cheza vizuri,
Ameuzuia pale namba 12 mgongoni kutoka VA.
ndivyo sivyo, mali imezama nje, inakuwa ni kabumbu ya kurushwa. Anarusha haraka haraka, cheza kisigino kwa mali akataka kupita, mali imezama nje, inakuwa ni kabumbu ya kurushwa, faida kwa VHN.
Nani Babu? Babu ameshika mpira ameutoa nje. Ameutoa nje Babu na sasa unarushwa kuelekea VH Lewa. Ikiwa ni faida ya VH Sport, mpira umerushwa.
Rusha vizuri mali kule na katikisa kwa kichwa Rastaman, cheza vizuri, bado mali naishi.
Hatari! Hatari katika lango la VH Sport. Nani pale?
Kipa amekuja ya kwanza, cheza sema maana bado mali naishi tena, ndivyo sivyo, inaonekana kuwa ameuoga, amenawa mali ile.
Golikipa Dirisha ametoka. Kabisa. Nani pale? Mpira lakini wapi? Umezuilika. Foul.
Tafsiri ya mwamuzi wa kati anasema kuwa ni kabumbu ya kutengwa.
Ya. Mpira umechezwa vilivyo pale. La sivyo ingekuwa ni hasara.
Subiri tuweze kuona, cheza vizuri katikati ya uwanja, tia mbele, tukimbizane.
Timo ameutoa pale. Ameufuata Lokendo.
Nahodha Lokendo, nahodha Lokendo na mali, Lokendo, Lokendo amekataliwa kule.
Lokendo anafuata mpira kwa kasi sana. Lokendo bado nao mpira umetolewa nje.
Kampela Kilozo ameshuka sana, mali imezama nje, inakuwa ni ya kurushwa.
Lakini yupo chini ajigaragaza pale na nahodha huyu.
Wakati mpira umetolewa nje pale na referee amekataa kusema kwamba sio bao, na mpira umeanzishwa upande wa VA, umepigwa mbele, ameupiga mpira mbele na nani pale Poste, lakini umezuiliwa, umepigwa pale mbele na umezuiliwa na Apela. Apela amechekesha moja moja. Apela nani pale? Demulo. Demulo amedhibiti mpira, amepiga mbele, amempa Uzile. Uzile amempa nani pale? Babu. Babu amempa nani? Amempa Timo. Timo amempa hatari katika lango la VHL. Ameutoa nani pale? Poste ameutoa nje. Kile kipenga kimelia kuashiria kwamba amechezewa madhambi. Amechezewa madhambi kijana Faustin akiwa na galagala chini. Mwamuzi anaita watu huduma ya kwanza kuweza kumtoa nje, na tayari watu huduma wa kwanza wameingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kumpa huduma. Ni kutoka upande wa VH Sport ambao wako kwenye faida ya bao 2-1. Ni dakika ya 14. Na kumbuka mchezo huu unachezwa hapa kwenye uwanja wa Baraka Musa. Ni msimu wa pili wa Pesa Cup ambao umehusisha timu nyingi zaidi kuliko msimu wa kwanza. Ni leo tumezindua rasmi kabisa ligi ikiwa imesimamiwa na vigongo kabisa, timu kubwa ya vijana wa gari la mshahara wakiwa wamesimamia ligi hii, lakini pia tuna ugeni mbalimbali kama uongozi na pia kutoka kwenye shirikisho wakiwepo hapa kushuhudia mtanange huu wa vijana wao ambao unaanzishwa hapa zoni ya 6 kijiji cha Baraka Musa. Kuna mabadiliko yanafanyika hapa na ni upande wa VA Chelewa. Side ametoka na tayari ameingia kijana Dona kutoka upande wa VA Chelewa. Mpira unaendelea, Timo ameupiga mbele, hatari katika lango la VH, golikipa ameushika, umepigwa mbele, amempa nani pale? Timo amepiga mpira, amempa nani? Faizi amezuiliwa na Kapela. Kapela amemchekesha, amemwambia nipishe, enda kwa Pishe, wiki ya mapokezi, lakini umezuiliwa tena. Timo ameurudisha mpira, umepigwa mbele kule, hatari, hatari sana, mpira umeenda nje, imekuwa ni kona. VA Chelewa wamepata kona kwenye dakika ya 17, lakini mwamuzi kule ametoa kadi ya njano kwa golikipa Rayani wa VHE, amepata kadi ya njano golikipa. Hiyo ni kwa ajili ya kumpa discipline, na sasa imeandikwa tayari, hiyo ni njano ya pili upande wa VHE. Faste ameinuka tayari kuendelea na mchezo tena, na ambaye anapiga kona upande wa VA anaitwa Gode. Amejipanga tayari kwa ajili ya kupiga kona, referee ameamuru piga kimelia. Gode ameinua mpira ule kwenda kwenye lango la VHE, hatari, umetolewa nje tena, ni kuelekea upande wa VH ambaye amepiga mpira ule ni nani pale?
Hatari sana, amecheza madhambi. Dirisha amecheza madhambi. Mpira umepangwa kuelekea upande wa VHE. Gode amejipanga kwa ajili ya kupiga mpira. Ameupiga mbele nani pale? Amempa nani pale? Babu. Babu amerudisha tena. Ameupiga kule Gode. Mpira umetolewa nje na Side.
Kimbia, angalia mwenzako.
Umepigwa mbele lakini goalkeeper Ndelix ameudaka. Ameushika, amempa Timo. Timo amempa Faizi lakini umezuiliwa na Kapela. Kapela amempa nani? Amempa Gerard. Gerard ameutoa mpira ule pale lakini umefuatwa kwa kasi sana na nani? Babu ameuona, ameutoa pale. Kumbuka huyu ni beki mahiri kabisa kutoka upande wa VH Lewa. Na amebaki chini kuashiria kwamba mguu umepata tatizo kidogo. Mguu umepata hitilafu wakati wanamnyosha nyosha hapo. Wameita madokta kwa ajili ya kuweza kumtoa Babu, amepata hitilafu kwenye mguu lakini ametoka nje. Mpira umerushwa na Kapela ameushika, amempa nani, amepandisha kule, Gode ameutoa kwa kichwa, tolewa pale. Hatari sana. Namba 20 mgongoni Kero amechezewa madhambi pamoja. Mpira umeelekea upande wa VH Lewa. Na ambaye amejitenga kupiga mpira pale ni si mwingine bali ni Celestian. Ameuinua mpira ule kuelekea upande wa VH Lewa, hatari! Golikipa Ndelix ameuona. Ameuona na anawaambia tulieni, tayari nipo hapa kwa ajili ya kulinda lango hili. Ameuanzisha, amempa Gode. Gode amempa nani pale? Timo. Timo ameshika mpira, ameuinua pale. Amempa Lokendo. Lokendo ameusukuma mbele, amempa nani? Umekwenda nje. Ni kona, faida kwa upande wa VH Lewa. Kuna mabadiliko yanafanyika hapa upande wa VH Lewa, ni kwamba ametoka namba 7 ameingia namba 6 na Ozila ametoka. Ozila ametoka, ameingia nani hapa? Ameingia Jean kutoka upande wa VH Lewa. Jean ameingia uwanjani na imetegwa kona kule, imeinuliwa na nani? Gode tayari kupiga kona pale. Ameuinua mpira ule, hatari katika lango. Imepigwa kichwa kimoja kibaya sana. Kichwa kibaya sana. Kijana amepiga kichwa mbaya sana. Anaitwa Sine ambaye ameingia kipindi hiki cha pili. Amesema nimeingia kwa ajili ya kusawazisha, ya kuweka amani katika timu mbili, lakini bado kazi ninayo hapa ili niweze kuangalia namna ya kufanya kuhusiana na machafuko ambayo ilikuwa uwanjani. Imekuwa 2-2. Hatari sana. Mpira umeanzishwa tayari, ni goli 2-2, dakika 23 kipindi cha pili. Ameurudisha kwa kichwa, amempa Delix Bella golikipa kutoka upande wa Beha, ameushika mpira.
Amewaambia siwaoni, amepiga mpira mbele tena. Tayari kumpa nani? Timo amerudisha kwa kichwa, lakini umekataliwa pale, umerudishwa kwa Gerard. Gerard ameshika. Gerard ameupiga mpira mbele kuelekea nani? Majanga! Hatari sana. Offside. Imekuwa offside pale. Umepelekwa mbele mpira. Sini ameushika tena. Mchezaji Matata amepiga kichwa kibaya sana, amenyang'anywa mpira ule, lakini Gerard ameushika bado nafasi imechukuliwa tena. Imechukuliwa na nani? Na Kapela. Hatari. Umepigwa mbele mpira. Babu amezuia, amempa Timo. Timo ameupiga mbele lakini umezuiliwa tena pale. Bado mpira unagaragara pale, umekwenda kwa nani? Hatari. Amekwenda na mpira ule. Ilikuwa ni hatari katika lango la VHE. Ninja amepiga shuti lakini umekwenda kwa juu sana kutoka VS4. Timo ameudhibiti, ameutoa pale. Hatari katika lango lile la VH. Golikipa amelala nao chini. Upande wa pili kitambaa kikiwa kimepanda, lakini kuashiria kwamba kuna tatizo, na mwamuzi ameweza kuona na kuelekeza kwamba mpira uweze kuwekwa sehemu gani ili kuanzishwa tena. Anajipanga kwenye mpira nani pale? Ni namba 2 huyo Celestian. Umepiga mpira upande wa VH Lewa. Babu ameucheza mpira nani pale? Namba 6 huyo amempa Dona. Dona ameupiga mpira mbele lakini umedhibitiwa na nani hapo? Namba 8 huyo amechezewa madhambi, imeanzishwa na Timo. Faizi amepoteza mpira, umepigwa kwa nani pale? Kwa Babu. Babu ameutoa.
Cheza vizuri, njia za kupenya, weka mali mbele kule kuweza kujua
Ameushika Timo, ameupiga mbele mpira. Mpira umepigwa mbele kwa Timo. Hatari katika goli. Ameushika golikipa.
mwamuzi anaangalia muda, cheza katikati,
Ameurudisha mbele tena. Umeanzishwa hapo. Kapela ameushika.
ndivyo sivyo, pandisha vizuri kule.
Ameurudisha.
Rastaman ndio kwanza kufika kushika mali ile, toa eneo hatari, zama nje.
Mpira umetoka nje. Ni faida kwa upande wa VHE Sport.
Timo anaonekana na majeuri. Timo anakwenda chini baada ya kona, mguu umezidiwa na mwamuzi wa kati anastopisha kabumbu kwenda kumwangalia ajue kipi ambacho kinaendelea kwa mchezaji.
Na namba 9 amerusha mpira kabisa. Ila tena mpira umetolewa. Inaonekana kuna tatizo.
Dakika 90 tayari zimeshakatika na mwamuzi ameamua kuongeza dakika 7 kufidia dakika ambazo zilipotea ndani ya dakika 90 za mchezo kumradhi.
Amepata tatizo Konde kwenye mguu na amesogelewa pale ili kuweza kunyoshwa nyoshwa kidogo mguu.
Na dakika tayari zimeshakatika 6, subiri tuweze kuona. Kipenga kinalia, cheza vizuri kule, kata Timo Farid cheza ndivyo sivyo, Bisha mlinzi anapiga dana dana, ingizo jipya hili hapa, database zake zinakuwa hazisomeki.
Mpira umerushwa. Timo ameukataa. Amempa Faizi, Faizi amekataa. Amempa nani pale? Amepoteza mpira Faizi. Umerudishwa kwao. Lukendo amempa nani? Namba 8 pale. Timo amempa nani pale?
Cheza vizuri, Bisha anakataa, Ninja
Faizi. Mpira umepotezwa lakini Timo bado tena ameukimbilia,
cheza Timoteo cha Rastaman
umepigwa mbele nani pale?
Faustin kataa kwa kichwa na Oza down juu kwa juu, bado mali naishi, weka njia kwenda bado anakataa Babu.
Mpira umebaki dakika 2 tu. Nani pale? Mpiga mpira mbele lakini Babu ameuzuia mbele.
Babu cheza vizuri, Gerard
Umekwenda kule nani pale? Gerard ameutupia upande wa namba 11.
Messi, mali imefika, cheza vizuri Sine.
Namba 8 mahiri sana huyo. Bado amedhibiti mpira.
Sine anatamba na mali, Sine anazungusha mtu brother rangu anga mtu amekubali, batiza mali ile inakataa kutoka,
Amemchekesha. Bado nao. Bado lakini amepoteza mpira ule. Hatari katika lango.
toa mali kwenye box, cheza Rastaman Timo. Rastaman tikisa rasta zile, lakini anazama na mali nje, inakuwa ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya VHE.
Mpira umekwenda nje. Umetoa mpira ni nani pale? Ni dakika zile kabisa za mwisho mwisho, mpenzi mtazamaji, tukiwa uwanja wa Baraka Musa, Ligi ya Pesa Cup msimu wa pili,
Mali ya kurusha. Rusha.
Mtanange ukiwa ni 2-2.
Mali imezama nje. Mali ya kurusha tena. Faida kwa
VE Chelewa dhidi ya VHE Sport ambao
Bado mzani unasoma ni 2-2 kwa timu zote mbili. Hakuna ambaye anaonyesha kuwa na dalili za kwenda na pointi tatu muhimu. Kila mtu anashukuru na pointi moja na anaridhika na pointi yake moja kwa muda ambao walichezea dakika 90 mpaka ikafika hatua hii hapa, dakika 7 zimeongezwa zimekatika.
Mpira mpigwa mbele,
Pandisha juu,
lakini Babu ameuzuia.
Bado walinzi wanaweka uzio mkubwa, cheza ndivyo sivyo, chezea madhambi pale, mwamuzi amesema kuwa ni free kick kwa muda kutengwa.
Upande wa VH Sport
Simo anaangalia mwamuzi kwa akiangalia muda wake,
Mido.
Pandisha vizuri,
Umedhibitiwa, umerudishwa tena,
bado mali naishi, cheza kule, timu anakataa katikati ya uwanja, cheza ndivyo sivyo, toa pesi ya dhahabu, mali naishi, cheza kule, lakini amecheza madhambi,
Bendera Kwamba Babu amechezewa madhambi.
yupo chini.
Mpira wa
Dakika 7 zimeongezwa zimekatika.
Ni dakika za lala salama, mpenzi mtazamaji, tupo live.
Subiri tuweze kuona mwamuzi, lakini natumaini anaangalia muda wake, na baada ya mchezaji kuinuka kwenda juu itafuatia ni kipenga cha kumaliza Babu.
Ameinuka Babu
Baada ya kupewa
akiangalia muda, ruhusu mpira upigwe.
Cheza.
Umepigwa.
Dakika 90 zimekwisha, matokeo ni 2-2. Bana, mimi ni J4G kutoka Higuain Media, nilikuwa na babu harusi ambaye bado ananuka joto ya harusi, si mwingine ni Mrumi wa Kusini ambaye alikuwa akishika kamera kwa siku ya leo. Bana, asante kwa muda wako, tukutane muda unaokuja. SN Chelewa 2 VHN 2. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine, chao.
Higuain Media, burudani kwa wote.